Na mtazamaji, huenda taarifa hizi zikaweza kugusa wengi, hasa wafuasi wa Azimio la Umoja One Kenya. Picha hiyo unayoitazama kwenye skrini yako ni picha ya kinara wa Azimio Baba Raila Odinga, ambapo siku ya jana katika ukumbi wa KICC aliweza kutengwa na kuachwa katika hali ya kusikitisha. Katika hali ya hivi jana katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha KICC, Raila Odinga ambaye ni mtu mashuhuri katika siasa za Kenya ameweza kujipata katika hali ambayo haikutarajiwa. Mshirika wake wa karibu Samson Ogola amezungumzia kisa hiki huku akitoa mwanga kuhusu kilichojiri siku hiyo na umuhimu wake. Kama unavyotazama kwenye picha hiyo, Raila aliweza kuachwa mpweke na kuweza kutengwa. Ukiangalia viti vyote viko empty na ameweza kuachwa peke yake katika ukumbi huo. Ogola huku akikiri kutofautiana kwake na Raila Odinga kuhusu masuala fulani ya kisiasa, alieleza kutoridhishwa kwake na jinsi mwanasiasa huyo siku ya jana alivyotendewa kwa kutengwa KICC. Hata hivyo, Odinga, mtu aliyetajwa sana kama mheshimiwa rais wa watu na Wajaluo wengi, aliachwa amekwama katika eneo la VIP peke yake ambapo alitarajia kupata matibabu sawa na viongozi wengine wa kiserikali. Kilichovutia hisia hasa ni uamuzi wa Raila Odinga kuchukua kiti miongoni mwa marais wa kimataifa katika sehemu ya VIP ilhali yeye si rais. Ni hatua iliyosisitiza hamu yake ya kutambuliwa na kuheshimiwa kutokana na nafasi yake kubwa katika siasa za Kenya. Kauli ya Ogola inasisitiza imani kwamba Odinga kama kiongozi mwenye ufuasi mkubwa na ushawishi wa kisiasa anastahili kuheshimiwa na si vyema alivyoweza kutengwa siku ya jana. Ogola aliangazia zaidi athari za kutatanisha za ugonjwa wa shida ya akili, akidokeza kwa hila hitaji la huruma na uelewa, haswa anaposhughulika na wanasiasa wenye uzoefu kama Raila Odinga. Tukio hilo hutumika kama ukumbusho kwamba hata mazingira yanayofahamika yanaweza kusumbua mtu anapoweza kuzeeka kulingana naye. Katika kukabiliana na tukio hili, kumekuwa na mijadala na hisia nyingi kutoka kwa umma. Wengi wameeleza kumuunga mkono Raila Odinga, huku wengine wakihoji hali iliyoelekea kutendewa hivyo. Nikiweza kurejelea taarifa fupi yake Ogola, Samson Ogola: "I may not agree with Jakom's political moves, but leaving him stranded at the VIP was very wrong. For those who don't know, Jakom believes he is a president thanks to thousands of Luos who refer to him as Mr. President. So he went and sat where presidents were and expected to be treated the same way other heads of states were. To leave him in the room alone was not good. The people's president must be respected." Kwa kumalizia, tukio la KICC limeibua mazungumzo kuhusu heshima, kutambuliwa na changamoto zinazowakabili watu mashuhuri wa kisiasa hasa wanapozeeka. Kulingana na Ogola, inatumika kama wakati wa kuhuzunisha katika nyanja ya kisiasa ya Kenya, ikichochea kutafakari jinsi tunapaswa kuwaheshimu na kuwatendea viongozi wetu wa kisiasa bila kujali tofauti zetu za maoni. Nikimalizia taarifa hizi, kwa wale wote ambao wameweza kuguswa ama kutoridhika na taarifa hizi, tafadhali naomba muniwie radhi. Hayo ni kulingana na maneno yake Samson Ogola na kulingana na picha hiyo unayoitazama kwenye screen yako. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huo wa comment section. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.